Gilly Bonny Online TV.
Wakati Watanzania walio wengi hasa wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wakisubiri uamuzi wa rufaa ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA dhidi ya wabunge 19 wa viti maalum, sasa kuna jipya limeibuka. Ni uamuzi wa kamati za bunge za udhibiti kuwapa uongozi wa bunge waliofukuzwa CHADEMA limekitibua chama hicho ambacho kimeelezwa kushangazwa na hatua hiyo. Swala hilo limeongeza mvutano uliopo kati ya bunge na CHADEMA kuhusu uhalali wao. Alipoulizwa, spika wa bunge Job Ndugai alikataa kuzungumzia swala hilo na kuomba aulizwe mambo mengine. Kama una swala jingine sawa, lakini kwa leo CHADEMA hapana, alisema Spika Ndugai. Itakumbukwa tangu alipowaapisha wabunge hao Novemba 24 mwaka jana, Ndugai alisisitiza kuwatambua licha ya kufukuzwa wanachama ndani ya CHADEMA. Wakati Ndugai akisema hayo, upande wake katibu mkuu wa CHADEMA John Mnyika amesema wao wameshamalizana na makada hao na kupendekeza uhalali wao kwa kuzitumia kamati za bunge aulizwe spika. Tafadhali muulize Ndugai, kwani amewaapisha na kuwateua kwenye kamati za bunge wabunge ambao walishafukuzwa wanachama. Muulize inakuwaje anawapangia kamati wabunge waliofukuzwa wanachama. CHADEMA ilishamwandikia barua kumtaarifu kuhusu uamuzi wa kamati kuu kuwavua wanachama. Kwa upande wetu tumeshamalizana nao, anasema Mnyika. Hata hivyo, alipoulizwa kuhusu chama hicho kuitisha kikao cha baraza kuu ili kusikiliza rufaa za wabunge hao, Mnyika hakuwa tayari kuzungumzia swala hilo. Novemba 27, CHADEMA ilitangaza kuwavua wanachama makada wake 19 walioapishwa kuwa wabunge wa viti maalum bila idhini ya chama hicho. Hata hivyo, wabunge hao walikata rufaa baraza kuu la CHADEMA wakipinga kufukuzwa. Hata hivyo, juzi Spika Ndugai alitangaza kamati 17 za kudumu za bunge ikiwamo ya hesabu za serikali PAC ama PAC na ya hesabu za serikali za mitaa LAC zinatakiwa kuongozwa na upinzani. Katika kamati ya PAC aliyochaguliwa kuwa mwenyekiti ni Naghenjwa Kaboyoka ambaye katika bunge lililopita aliongoza, huku kamati ya LAAC akichaguliwa Grace Tendega. Wabunge wengine waliofukuzwa CHADEMA lakini wamepangwa kwenye kamati hizo ni Anatropia Theonest PAC na Conchesta Rwamlaza LAAC. Katika kamati ya bunge uwekezaji mitaa ya umma PIC yumo Esther Bulaya, na kamati ya bunge ya bajeti aliteuliwa Esther Matiko na Halima Mdee. Salome Makamba atakuwa mjumbe wa kamati mbili, ya kanuni za bunge na kamati ya bunge ya huduma na maendeleo ya jamii, huku kamati ya miundombinu wakiingia Sofia Mwakagenda na Stella Feao. Kamati ya bunge ya ardhi, maliasili na utalii amepangiwa Hawa Mwaifunga na Asia Mohamedi, huku Kunti Majala na Tunza Malapo wakipangiwa kamati ya bunge ya kilimo. Kamati ya nishati na madini walioteuliwa ni Jessica Kishoa na Nusrat Hanje. Vilevile Tunza na Kaboyoka wameteuliwa kuwa wajumbe wa kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge. Juhudi za kuwapata wabunge hao kuzungumzia uteuzi wao na migogoro iliyopo ndani ya CHADEMA hazikuzaa matunda. Mbali na wabunge hao 19, Spika Ndugai alishawahi kumtetea aliyekuwa mbunge wa Ndanda Cecily Mwambe ambaye Februari mwaka jana alihamia CCM kutoka CHADEMA akimtaka aendelee kuhudhuria vikao vya bunge, jambo ambalo vile vile lilizua utata wa kisheria. Kama hiyo haitoshi, Spika Ndugai pia aliwatetea waliokuwa wabunge wa CHADEMA waliofukuzwa na kupewa adhabu kwa kukaidi maagizo ya chama hicho, yakiwemo ya kujiweka karantini kwa siku 14 kutokana na maambukizo ya virusi vya korona wakati wa vikao vya bunge vikiendelea.
Wabunge hao walikuwa ni David Silinde, Peter Lijualikali, Anthony Komu, Joseph Selasini, Cecily Mwambe na Wilfred Lwakatare. Hii haiwezekani, sio Tanzania hii. Huwezi kujenga ufalme wa mtu mmoja katika nchi yeye anajifanya ana mamlaka ya kufukuza wabunge anavyotaka, alinukuliwa Spika Ndugai akizungumza hayo. Akizungumzia utata huo, mratibu wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC Onesmo Ole Ngurumo amesema pande zote zinahusika na mgogoro huo inabidi zijitokeze zimalize utata huo. Kisheria mtu hawezi kuwa mbunge kama si mwanachama wa chama cha siasa. Sasa bado kuna utata kama chama kimewafukuza au kimeridhia waendelee kuwa wabunge. Ni vizuri vyombo vyote vinavyohusika ikiwamo Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Bunge na CHADEMA waseme wabunge hao wanasimamia wapi, anasema Ole Ngurumo. Juzi akizungumza katika hotuba yake kwa taifa, mwenyekiti wa CHADEMA Taifa Freeman Mbowe alizungumzia kidogo tu kuhusiana na Halima Mdee na wenzake. Si vibaya tukajikumbusha.
Nilizungumzie kwa kifupi ubunge wa viti maalum. Ndugu zangu wa Tanzania, waliotuibia ushindi wetu ghafla walionekana kuwapenda sana mama na dada zetu kuliko chama chao. Mambo ya ajabu na ya aibu yakafanyika kinyume na katiba ya nchi na sheria za uchaguzi katika kuwapata kuwaapisha wabunge 19 waliosemekana wametokana na chama chetu. Chama chetu bila ya kuwahusisha viongozi wa chama, bila kuwahusisha vikao vya chama na bila kuhusisha maamuzi ya chama. Nimesema mara kadhaa, gharama ya demokrasia ni zaidi ya maslahi ya mtu mmoja mmoja. Mama na dada zetu kadhaa waliapishwa katika mazingira haya ya kutatanisha bila kupata, narudia tena, ridhaa ya chama na bila majina yao kuidhinishwa na kamati kuu kama ilivyo hitaji la kikatiba. Kamati kuu ilichukua hatua stahiki za kimaadili kwa mujibu wa katiba, kanuni, maadili na miongozo ya chama. Kwa maumivu makubwa sana, tulilazimika kuwavua wote waliohusika katika jambo hili, katika jinai hii, wanachama wao, na walipewa lakini fursa na haki ya kukata rufaa, kwani chama chetu ni chama cha kidemokrasia. Dada zetu hawa wamekata rufaa. Vikao stahiki vya chama vitakaa wakati mwafaka na kusikiliza rufaa zao. Nina hakika haki itatendeka kwa wote. Nimzungumzie mbunge wa Nkasi na madiwani ambao walipata huu ushindi wa kimagumashi kutoka kwenye kata zao. Watanzania wenzangu, mbunge wetu wa Nkasi Kaskazini mkoa wa Rukwa na baadhi ya madiwani wameapa na kuingia kwenye vyombo vya kiserikali kinyume na msimamo wa chama. Wengi wanahoji msimamo wa chama. Naomba nifafanue kama ifuatavyo. Nguzo kuu ya chama chochote cha siasa ni nidhamu. Nidhamu ambayo hujengwa kwa kuheshimu misingi ya chama inayosimikwa na katiba, kanuni, maadili na miongozo. Bila hivyo, ndugu zangu, chama cha siasa hugeuzwa kuwa genge la wahuni lisilo na miiko wala mipaka. Baada ya uchaguzi mkuu, chama chetu kama chama kingine chochote kile kina mambo mengi ya kutathmini na kufanya, na hapo huchukua hatua kwa jambo moja baada ya jingine. Tofauti na wabunge wa viti maalum, mbunge wetu huyu wa Nkasi na madiwani kadhaa wa kata kadhaa hawajatenda jinai, bali walikaidi ama walikataa kuheshimu msimamo wa chama. Chama kitafanya kazi mazingira ya kila mmoja wao, kitawasikiliza kwa sababu kama alivyosema chama chetu ni cha kidemokrasia, na kuchukua uamuzi stahiki kwa wakati mwafaka zaidi. Aidha, ndugu zangu wa Tanzania, kumekuwepo na wengi wanahoji kuhusu ushirika wa chama cha ACT ama chama cha ACT Wazalendo kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa kule Zanzibar. Waheshimiwa Tanzania wenzangu, pamoja na jitihada Pamoja na jitihada mbalimbali tulizojaribu kuzifanya kuelekea uchaguzi mkuu wa kujenga uhusiano angalau loose coalition kati yetu na chama cha ACT Wazalendo, maeneo mengi jambo hili halikuwezekana kufanyika katika ukamilifu wake. Lakini hata hivyo, sisi kama CHADEMA tuliweza kumuondoa mgombea wetu wa urais kwa upande wa Zanzibar na kumuunga mkono Mheshimiwa Seif Sharif Hamad kama mgombea wa urais ambaye tuliamini kwamba alistahili kupewa nafasi ile kwa upande wa Zanzibar. Baada ya uchaguzi ule ulioitwa uchafuzi, ambao si viongozi wakuu wa vyama vyetu tulikutana na kuweka msimamo sio tu kwa kukataa matokeo bali kwa kuukataa uchaguzi wenyewe. Tulisaini tamko lenye msimamo wa pamoja mbele ya waandishi wa habari, au hii tunaita Memorandum of Understanding MOU, na tulisaini tamko hili katika makao makuu ya chama chetu cha CHADEMA Kinondoni, Dar es Salaam, siku ya Jumamosi tarehe 31 Oktoba mwaka 2020. Kikao kile ndicho cha mwisho kati yetu na wenzetu wa ACT Wazalendo. Yaliyofuata mengine yote hatuyajui na hatujashirikishwa. Yawezekana kabisa hapakuonekana ulazima wa kutushirikisha ama kushirikishwa au angalau kupeana taarifa za mabadiliko ya kimsimamo. Hii tunaamini sisi ni haki yao, lakini sisi bado msimamo wetu upo pale pale.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.